Hakuna nyingine.
Oktoba 9 mwaka 2022, kumekucha. Na sasa kama ilivyo kawaida kwa Radio Free Africa tunakuletea Watanzania tuzungumze magazeti. Mimi ni Yusuf Magasha na kuunganisha na mwenzangu Dennis Mwasalanga, yuko tayari studio za Radio Free Africa Dar es Salaam.
Asante sana Yusuf Magasha. Na msikilizaji wa RFA, inafahamika kwamba baadhi ya wanajamii wanaamini kwamba na huwa wanasema kwamba mwanaume hupaswi kulialia na kueleza matatizo yako hadharani. Ni kawaida kusikia wewe ni mtoto wa kiume, jikaze usilie, na wengine huenda mbali zaidi na kusema mwanamume hatakiwi kueleza matatizo yake kwa watu, kwani ataonekana dhaifu atakayeshindwa kuendesha familia. Swala hilo limewaibua wanasaikolojia na wataalamu wa afya ya akili ambao wamesema kutoeleza changamoto zinazowakabili ndio sababu kubwa ya wanaume kuishi umri mdogo ukilinganishwa na umri wa wanawake. Ripoti ya Tanzania in Figures 2021 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ya mwaka 2021 imeonyesha kwamba wanaume wanaweza kuishi kwa wastani wa miaka 63.7 huku wanawake wakiwa na wastani wa miaka 69, ikiwa ni tofauti ya miaka 5.3. Habari inasema siri wanawake kuishi zaidi ya wanaume, na masuala yanayosababisha ni pamoja na mawazo na usiri mkubwa. Wengine wakiwa na hasira wanaume wanang'ata ndala za chooni, alafu anarudi anasema ah, ndio wanaume bana, una shida gani? Ambia ah, we acha tu, maisha yanaendelea. Ripoti hii utaisoma zaidi kwenye gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine, ripoti kikosi kazi ya iva. Habari kwenye picha akionekana Rais Samia. Ripoti ya kikosi kazi imeiva na inatarajiwa kukabidhiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wowote kuanzia wiki hii, ikitarajiwa kuwa na mapendekezo yanayoashiria mabadiliko makubwa. Vyanzo mbalimbali vya Mwananchi vinaeleza vikosi kazi hivyo. Kikosi kazi hicho kinachoongozwa na mwenyekiti Profesa Rwekaza Mukandala kiliundwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili kupitia maoni ya wadau wa demokrasia waliokutana jijini Dodoma Desemba 15 hadi 17 mwaka jana. Na sasa mirungi yasafirishwa mchana kweupe, magenge yameundwa. Biashara ya mirungi ama miraa mkoani Kilimanjaro pale imekithiri huku ikisafirishwa mchana kweupe na bodaboda. Baadhi ya wasafirishaji wakubwa wa mirungi wameunda magenge ya kihalifu ambayo hujihami kwa mapanga na kutumia pikipiki kusafirisha mirungi kwa mwendo wa kasi kutoka mpaka wa Kenya hadi katikati ya mji wa Moshi. Hii ni ripoti ambayo inasomeka kwenye gazeti la Mwananchi. Pia kuna dokezo kwamba mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alisema kuwa kwa mujibu wa sheria za nchi mirungi ni moja ya dawa za kulevya. Gazeti Mwananchi pia linadokeza kwamba waliopisha mji wa serikali Mtumba sasa kulipwa fidia baada ya kusota kwa takriban miezi miwili, na wanadai fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 25. Tunaelezwa kwamba wataanza kulipwa kesho. Amezungumza hapa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru alisema kuanzia Jumatatu fedha hizo zitakuwa zimeingia kwenye akaunti za wananchi wote wanaodai fidia. Mwinjilisti mbaroni akidaiwa kuhifadhi wahamiaji haramu. Habari inatokea Korogwe, Tanga. Mwinjilisti wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Hale wilayani Korogwe pale Iskaribu Ngimbuchi anashikiliwa na jeshi la uhamiaji kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya uhifadhi, ufadhili na usafirishaji Wa wahamiaji haramu. Yesu alikuja kwa ajili ya wakosefu. Sababu ndoa kuzidi kuvunjika zatajwa, pia ni habari nyingine ambayo ipo hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Malezi yasiyowezeshi kwa vijana, kuiga mila na desturi za nje, kipato kidogo kwa wanandoa na mfumo dume vimetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za migogoro ambayo inavunja ndoa. Hayo yamebainika katika kongamano la ndoa na familia jijini Dar es Salaam jana lililoandaliwa na shirika la Tamcare. Katika kongamano hilo imeelezwa kwamba kwa mwaka 2021 mkoani Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ulisajili migogoro ya ndoa 13,289 kupitia halmashauri zake, huku 284 kati ya hiyo ikienda mahakamani. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mzalendo, gumzo kuzimwa Panya Road. Wananchi wafunguka ya moyoni, mzazi asimulia namna mwanaye alivyojiingiza katika genge hilo hatari. Mwingine atoa ushuhuda wa unyama ambao wamekuwa wakiufanya. Wametaka operesheni ya polisi iendelee hadi watokomezwe. Habari kwenye picha namwona IGP Camillus Wambura. Kwa dokezo tu ni kwamba kuzimwa kwa matukio ya kihalifu nchini kumeibua gumzo mitaani, huku baadhi ya wananchi wakitoa ushuhuda wa unyama wa Panya Road na hivyo kulitaka jeshi la polisi liendeleze operesheni safisha watuhumiwa wa uhalifu hasa Panya Road. Habari zaidi inasomeka katika ukurasa wa pili gazeti la Mzalendo. 500 ni idadi ya watalii waliotarajiwa kuhudhuria mkutano wa kitalii Afrika. Ni watu kutoka maeneo mbalimbali, hivyo suala la ulinzi na usalama ni muhimu zaidi. Kumbuka tu mkutano mkubwa wa kitalii unaendelea pale Arusha, na matukio ya kihalifu yalikuwa yanatajwa kutishia ile amani ambayo Tanzania ndiyo inasifika kwa utalii wa ukarimu na amani. Uzalishaji zao la korosho kupaa hadi tani 700,000 ndicho ambacho kinaelezwa kutokea Dodoma. Bodi ya Korosho Tanzania imeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa korosho kutoka tani 240,000 zinazozalishwa sasa hadi kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wawekezaji mabilionea, wananchi wapewa michongo. Mikoa mitatu ya Singida, Tabora na Shinyanga imeanika fursa za kiuchumi zilizopo katika mikoa hiyo, hivyo kuwataka wananchi na wawekezaji kuzichangamkia ili kujiongezea utajiri. Habari zaidi ni kwenye gazeti la Mzalendo. Pia kuna dokezo kwamba wadau waichambua miaka 23 bila ya Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Utasoma zaidi ukurasa wa ndani. WHO yazindua kampeni kupunguza matukio ya watu kujiua barani Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Afrika ina idadi kubwa ya matukio ya watu kujiua duniani, hivyo kuzitaka nchi mbalimbali kuweka mikakati kuchukua hatua ili kuwasaidia watu wasijiue na kujitoa uhai. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali ya tathmini gharama za vyakula, habari inasomeka katika ukurasa wa 3. Serikali imeweka wazi kwamba inatambua mwenendo wa gharama ambazo ni za chakula sokoni, hivyo wanaweka mikakati ya kusaidia ili kuwasaidia wananchi. Habari zaidi ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. LATRA yataka watumiaji reli kuzingatia usalama. Pia Habari Leo linaandika kwamba watu milioni 7 waishi na magonjwa ya akili. Tanzania inakadiriwa kuwa na takriban watu milioni 7 ambao wanaishi na ugonjwa wa akili na vipo vya sheria mbalimbali ambavyo vinajitokeza. Habari zaidi inasomeka ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Singida, Tabora, Shinyanga waita wawekezaji. Habari hii pia nilikudokeza kwenye gazeti lililopita. Gazeti Nipashe, corona bado tatizo nchini, wagonjwa wapya 470 wagundulika. Habari inadokezwa ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Watu 478 wamethibitika kuwa na maambukizo ya uviko 19 Taarifa inasema ni ndani ya kipindi cha miezi mitatu, huku mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ina idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa Uviko 19. Habari zaidi ni kwenye gazeti la Nipashe. Mabilioni ya serikali hatarini kupotea mtaani ni ripoti nyingine ambayo pia imepewa nafasi kwenye gazeti la Nipashe. Minada korosho yaiva, pia habari hii inapewa nafasi ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Bado nasikiliza RFA kutokea Dar es Salaam, bado uko nami Dennis Mwasalanga. Tupumzike kisha nitarudi. Mwenzangu ni Yusuf Magasha akiwa jijini Mwanza.
The real station, the hottest station.
RFA. Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa. Sauti ya Afrika. Hakuna nyingine.
Umesema mtoto anaumwa, nimekuja tumwaishe zahanati. Yuko wapi? Mbona anakohoa tu?
Msikilize vizuri, anapumua haraka na kwa shida.
Hivyo tu, nimeacha kuziba ufa kwenye nyumba ya mzee James. Ikianguka nitamwambia nini?
Tuzibe ufa kwa mtoto wetu kwanza.
Unamaanisha nini?
Nilisikia wataalamu wa afya wakisema kukohoa na kupumua haraka na kwa shida inaweza kuwa dalili za nimonia ambayo ni hatari.
Ehe.
Wakasema inaua asipopata matibabu ya haraka. Ni kama usipoziba ufa.
Utajenga ukuta. Nimeelewa.
Sidhani kama upo tayari kumpoteza mtoto.
Tutamudu gharama za matibabu?
Usijali, watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure kwenye vituo vya afya vya serikali.
Panda twende tukazibe huu ufa, tukamtibu mtoto wetu.
Kama mtoto wako anakohoa na kupumua haraka na kwa shida, maisha yake yapo hatarini. Mpeleke kituo cha huduma za afya kwa matibabu zaidi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Mjomba, njoo huku.
Mjomba.
Mara moja tu mali.
Mjomba.
Hujanizoea tu mpaka leo. Tulia mjomba.
Mjomba, nachelewa shule.
Tafanya haraka haraka.
Mjomba, utanifanyia hivi mpaka lini?
Kidogo.
Leo nakushtaki.
Ehe, unamshtaki nani?
Mama, mjomba alikuwa ananivutia chumbani kwake.
Dada, huyu mtoto mwongo sana, ananisingizia. Nilikuwa namwambia ende shule hataki.
Mjomba, lakini mama
Lakini mama nini? We mtoto muongo sana wewe. Unamsingizia mjomba wako? Hebu toka huko nenda shule. Yaani unakimbia eh?
Mwalimu, ndo kama nilivyokusimulia. Mjomba ananifanyia hivyo kila siku. Nimechoka.
Pole sana mama. Nitahakikisha huu ukatili unaofanyiwa unaisha. Pia nitaongea na mwalimu mkuu nione ni jinsi gani ya kukusaidia. Pole.
Tambua kuwa mara nyingi vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya mtoto hufanywa na watu walio karibu yake na anaowaamini. Ni jukumu letu sote kuwasikiliza na kuwalinda watoto wakati wote.
Tafakari, chukua hatua. Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Dar es Salaam katika Watanzania tuzungumze magazeti. Uko nami Dennis Mwasalanga nikishirikiana na Yusuf Magasha akisimamia matangazo haya kutoka jiji la Miamba jijini Mwanza. Mwenyekiti wa huduma za jamii manispaa ya Ubungo Edward Laiza amebainisha kwamba hadi kufungwa kwa mwaka wa fedha 2021/22 zaidi ya shilingi bilioni 2.8 za marejesho ya mikopo kwa makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zilikuwa hazijarejeshwa katika halmashauri hiyo. Laiza amebainisha hayo wakati wa mkutano kuhusu mrejesho wa ufuatiliaji wa bajeti ya kata ya Saranga ulioandaliwa na kituo cha taarifa na maarifa cha kata hiyo ambacho kiko chini ya mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Habari nasema mabilioni ya serikali hatarini kupotelea mitaani. Pia kuna askari ambaye amefariki dunia akilinda mtihani wa taifa. Habari inatokea Muheza. Askari wa jeshi la akiba Mgambo, mkazi wa kijiji cha Manyoni, kata ya Misozwe, wilayani Muheza, mkoani Tanga, Justino Mhina amekutwa amefariki dunia kwenye kiti chake wakati akilinda Mtihani wa darasa la saba mwaka huu. Habari inatokea Tanga. Kamanda wa polisi mkoani Tanga Henry Mwaibambe alithibitisha jana kutokea kwa tukio hilo, akisema kwamba askari huyo alikutwa na umauti na ilikuwa ni Alhamis ya wiki hii, siku ya pili ya mtihani huo, wakati watahiniwa wa darasa la saba wakifanya mtihani huo wa kuhitimu elimu ya msingi. Soma zaidi kwenye gazeti la Nipashe. Na sasa ni michezo na burudani. Moto utawaka, Chama Phiri usipime, Simba yote ipo Luanda, masaa mzuka mwingi. Habari inasema kikosi cha Simba tayari kipo jijini kipo pale Luanda nchini Angola tayari kwa mchezo wa awali wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ya De Agosto, huku masaa wa timu hizo wakiongozwa na Moses Phiri wakitamba kwamba leo wanamaliza kazi mapema kwa vile kiu yao ni kufika mbali. Na inaelezwa kwamba sasa wakiwa huko Angola ni Kireno kila kona. Kama kuna changamoto ambayo inawakabili Simba kwa sasa wakiwa Angola ni pamoja na kuonekana kwamba lugha ya Kireno inatumika kila sehemu, hadi kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege ambao unapokea wageni mbalimbali, eti watumishi wanazungumza Kireno tu, ambayo ndio lugha ya taifa hilo. Habari nyingine, mechi haijaisha. Yanga jana ililazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Hilal ya Sudan katika mechi awali ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, huku kocha msaidizi Cedric Kaze akiwatuliza mashabiki wa klabu hiyo kwa kuwaambia tulieni, mechi haijaisha. Habari zaidi ukurasa pili gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine ni katika anga za kimataifa, imeandikwa kazi ipo, Klopp awaapiza masta wake wakifuata Arsenal. Kazi ipo, Jurgen Klopp amefunguka juu ya mwanzo wa ovyo wa kikosi chake cha Liverpool ligi kuu England msimu huu na kukiri timu yake imekuwa takataka. Habari zaidi inasomeka ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Anasema timu yake imekuwa takataka. Gazeti la Nipashe, Yanga Al Hilal hakuna mbabe, Mayele aendeleza makali ya kutikisa nyavu katika michuano ya CAF. Ingawa walikabwa koo, Yanga ilikubali na kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal katika mechi ya kwanza ambayo imepigwa hapo jana kuelekea ligi ya mabingwa Afrika. Habari kwenye Nipashe, Phiri kuongoza mauaji ikishuka ugenini kuwakabili wenyeji Primeiro de Agosto katika mechi ya mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika itachezwa leo kwenye uwanja wa Novembro. Simba imesema inahitaji ushindi tu na imejipanga kupata matokeo ya ushindi tu. Habari katika gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari kwenye michezo. Yanga kumalizia Sudan, ni zamu ya Simba leo Angola. Jahazi polisi lazidi kuzama. Timu ya Kagera Sugar imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umechezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana. Habari nasema jahazi polisi lazidi kuzama. Gazeti la Mwananchi kwenye michezo, Simba lazima kieleweke pale Luanda, Angola, baada ya kufahamu matokeo ya mwakilishi watatu kwenye mashindano ya kimataifa waliocheza jana, yani Yanga. Simba itakuwa na kibarua kigumu kwenye uwanja huo wa Novembro kucheza dhidi ya Primeiro de Agosto leo. Wanasema Simba lazima kieleweke, lakini Yanga ngoma bado. Ndicho ambacho gazeti la Mwananchi pia linamnukuu kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze ambaye amesema licha ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal bado wana nafasi ya kufanya vema kwenye mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Newcastle kurudi tena kwa Depay.
Habari inapewa pia nafasi kwenye gazeti la Mwananchi. Newcastle imepanga kuongeza nguvu katika usajili wa Januari kwa kumalizia walipoishia juu ya jaribio lao la kunasa saini ya mshambuliaji wa Barcelona Memphis Depay. Habari zaidi kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mzalendo kwenye michezo limeandika mabao ya Mayele ni moto. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele sasa amekuwa moto katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Agosto vitani leo na Serengeti Boys hesabu kali. Timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls, samahani, timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys leo inapiga hesabu kali kwa ajili ya kuhakikisha inaisambaratisha timu ya Somalia katika mchezo wa pili wa mashindano ya kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON Under 17. Serengeti Boys inashiriki michuano hiyo ambayo imeandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, yaliyoanza kutimua vumbi Oktoba 3 mwaka huu katika uwanja wa Abebe Bikila jijini Addis Ababa hapo Ethiopia. Leo ni Jumapili, ni kuache na neno la Jumapili. Msaada si haki yako, ukiukosa usinungunike. Naitwa DM Dennis Mwasalanga kwa niaba ya Yusufu Magasha pamoja na wataalamu wa IT. Kwa heri, naendelea kusikiliza Radio Free Africa, sauti ya Afrika.
My wife. My wife. My wife, come on.
Shut up.
Put to Radio Free Africa, bana.